The third winner is Omar Mazera. Ladies and gentlemen, join me in welcoming Omar Mazera to the stage. Now, Omar is also an alumna of the JHR Human Rights Training that was done in collaboration between Journalists for Human Rights Nairobi, yay, and the Human Rights Agenda through the Human Rights Journalism, Investigative Journalism Lab.
Moja kwa moja tunakujia kutoka katika makao makuu, tunazungumzia the Nairobi Museum ambapo tunakutana na mwanahabari wetu mtajika kwenye kitengo cha idhaa ya redio ya Mo Radio 88.2. Tunamzungumzia Omar Mazera. Amejishindia tuzo kubwa sana, tuzo ambayo tunaweza tukasema kwamba ni tuzo ambayo ina umuhimu mkubwa sana katika karia yake, kwenye kipaji na talanta yake. Tunazungumzia JHR Mobilizing Media Changing Lives, Baraza Media Lab ambayo imeandaa sherehe hii nzima, na wanasema for outstanding reporting on human rights issues in Africa. Yani aliwasilisha taarifa ambazo zinamhusu mwananchi wa kawaida ambaye tunamjua kama Wanjiku, na ndio maana amejishindia tuzo hii ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2025, awarded at the Africa Media Festival 2025 Nairobi, Kenya. Jameni, kaka Mazera naangalia na si cheti tu, imeambatana vile vile na kikombe hapa kimepigwa chapa nzito sana. Omar Mazeras, hii itakuwa ni ukumbusho kwa watoto wake, kizazi chake na uzao wa tumbo lake. Kaka, unajihisi vipi mwanzo?
Najisikia vizuri kwa sababu as a journalist ni kitu ambayo nimependa kutoka utotoni na nimekuwa nikibelieve kwa kila step ambayo nachukua katika kazi yangu. So I knew ipo siku itafika. Naona siku imefika. Yes.
Wewe mwenyewe mwanzo binafsi kaka, unaangalia wanahabari ambao mmekuwa hapo, mmeketi katika ukumbi, wanahabari wengi sana kaka, lakini mbona Omar Mazera, unafikiria nini hiki ambacho ulikifanya? Na labda umueleze mtazamaji wetu aelewe ni taarifa gani hii ambayo uliifanya wewe.
I think ukiangalia story yangu ambayo niliangazia madhila ya mpaka ule wa Mackinnon kati ya kaunti ya Kwale na Taita Taveta.
Mackinnon Road iko Taita Taveta.
Kumwambia ukweli, boundary iko Miasenyi.
Watu wa Makina hatuna raha kutoka tumepata uhuru, hatujui kwetu ni wapi.
Tulizaliwa hapa, tukalelewa hapa, tukaolewa hapa, tukazaa watoto wetu, na sasa watoto nao wamekuwa wazee hapa Mackinnon Road.
Hatujui sisi kwetu ni wapi wala twende wapi. Tunaomba serikali itusaidie.
Mzozo wa mpaka wa Mackinnon Road kati ya kaunti ya Kwale na kaunti ya Taita Taveta ni mojawapo ya migogoro ya mipaka inayojitokeza mara kwa mara nchini Kenya. Migogoro kama hii mara nyingi huchochewa na mianya katika utambulisho wa mipaka ya ardhi, migogoro ya kihistoria au kutokamilika kwa mchakato wa kuainisha mipaka vizuri. Hujambo na karibu kwenye makala ya mpaka wa Madhila. Mimi ni Omar Mazera.
Kwanza aspect kubwa ambayo mimi nilileta pale ilikuwa ni jinsi gani wananchi wanakosa haki zao za kimsingi, that is ni haki za maendeleo, kwa sababu wakati mwingi unasikia kwamba Waswahili wanasema wapiganapo tembo nyasi ndo huumia. Kaunti zimekuwa zikivutana, kila mtu anasema pale ni kwake, lakini maendeleo hayaendi. So ukiangalia katika story hii ama katika makala haya, nilikuwa najaribu kuangazia tu ni vipi wananchi wanapata tabu kutokana na mizozo ya viongozi. Viongozi ndio wanavutana, wananchi ndio wanaumia. And I think as a journalist sometimes na feel a bit honored nikiona kwamba kazi zangu zina impact change immediately, kwa sababu ukiangalia tangu kufanya makala haya mpaka sasa kuna vitu vingi sana vimefanyika, kesi zimeanza kukimbizwa kwamba kwa nini hili swala lisimalizwe, viongozi wameingilia kati. Now that is what as a journalist I feel proud of, kwa sababu mimi kama mwandishi kazi yangu kubwa ni kuonyesha shida iko wapi, na kama shida iko wapi then wako wapi wale ambao wanafaa kuangazia ile shida ili ile shida itatuliwe.
Huku viongozi wakiendelea kulumbana kutokana na suala hili, mkazi mlalahoi amezidi kukosa huduma na maendeleo.
Na mimi najihisi vizuri kwa sababu ukiona nimetambuliwa Afrika nzima, hiyo ina maana kwamba kazi ninayofanya ina natija katika jamii. Yes.
Labda mwenyewe binafsi ukirejelea jina la makala haya ulirejelee na umweleze mtazamaji Ulijua vipi kwamba kuna tuzo za aina hii kama JHR? Mimi mwenyewe binafsi nitasema ukweli, ndio nimeisikia kutoka wakati ambapo tuliona kwamba umepata nafasi na fursa ya wewe kuwasilisha makala kama haya.
Kwanza ukiangalia makala yangu Mpaka wa Madhila ni makala ambayo niliyafanya maksus kama kitu ambacho nilikuwa nimekiwaza kwa muda mrefu, kwa sababu mimi nimezaliwa katika jamii ambazo matatizo na migogoro ya mipaka ni mengi sana, lakini serikali imekuwa kidogo ikifumbia jicho. Ninavyoongea sasa hivi, hiyo tu ni kati tu ya zile shida ambazo ni nyingi. Kuna shida nyingi sana ambazo zinakumba, unasikia county, si county ya Kwale, si county ya Makueni, si county ya Kilifi, si county ya Taita Taveta. Kwa nini hizi shida zipo? Ukiangalia mara nyingi zile shida ni shida za kisiasa. Kwa nini wanasiasa watumie matatizo yao ama ari yao ya kupata kura kuumiza mwananchi? Shona, ndio maana nikaleta huu mpaka wa madhila, mpaka ambao unapeana madhila wananchi.
Watu wa Makina hatuna raha toka tumepata uhuru, hatujui kwetu ni wapi. Je, saa hii mimi nimefika umri wa miaka 61, nikiwa kwetu sikujui, mwanangu atajua kweli? Kwa hivyo sisi tunaomba hawa watoto wetu tusiwaachie shida kama sisi ile tumepata. Kila mtu ana kwao, tuna kwetu. Sisi hapa saa hii hatuna kwetu, sisi ni watu tuko juu juu.
Kwa sababu iwapo mnapigania mpaka na hakuna mtu ambaye anasema yes hapa ni kwangu, lakini apeleka maendeleo. Si nyote basi mpeleke maendeleo, si nyote ni kwenu. Then pelekeni maendeleo, wananchi wanufaike. Lakini mnasema mimi ni kwangu, mimi ni kwangu, hakuna maendeleo. Hiyo ni kitu ambayo ilinipatia motisha sana kutaka kujua kwa nini hizi kaunti zinapigana. Na mara nyingi kama mwandishi kuna kitu nasema uniqueness. Nimejaribu kuwa tofauti sana na jinsi watu wamekuwa wakipeperusha, kwa sababu kuna watu wengi wamekuwa wakienda pale, lakini unapata ni mwanasiasa anakuambia twende, you go right what I tell you, ili to suit my.
Na huwa ni ngumu, kazi ngumu sana.
Ni kazi ngumu sana, na I think hii ni changamoto sana kwa waandishi. Changamoto kubwa sana kwa waandishi ni kwamba sasa hii tumezibwa midomo. Tunaambiwa ni nini cha kufanya, lakini si kipi cha kufanya.
Lakini je, iwapo serikali hizi za kaunti zitaendelea kuzozana, mkazi atapata haki yake lini? Kwa jinsi wakazi wanavyotaabika, ni wakati sasa serikali, tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC pamoja na tume ya ardhi NLC kufanya hima kuhakikisha mzozo huu unapata suluhu ili raia wa eneo hili waweze kupata haki zao kama ilivyoainishwa kwenye katiba ya Kenya.
Kama inawezekana, serikali kuu iweze kutatua huu mzozo wa mpaka, angalau tupate afueni, maana kila mahali tunaathirika. Tukienda huku hatupendwi, tukienda huku hatupendwi.
Labda kaka, nikikuuliza wewe mwenyewe tuzo kama hii unaichukulia vipi haswa katika maisha yako ya halafu, maisha yako ya baadaye, ikizingatiwa kwamba idhaa ya Mo Radio imekupatia nafasi na mawanda ya wewe kukuza kipaji chako? Angalia, umefanya taarifa kama hii, imekwenda hewani, umeiwasilisha pale, imekubalika, na kwa njia moja au nyingine huenda sasa ndio mwanzo wa nazi kokochi, maisha mtu mahali yanaenda kubadilika, mwananchi yule wa kawaida. Labda wewe mwenyewe ukiangalia ndani ya idhaa hii ya Mo Radio utajivunia vipi katika tuzo hii?
Kwanza niseme niko nahisi kufarijika sana kwa si tu uongozi, waandishi wenzangu wa Mo Radio wamekuwa mstari wa mbele sana katika kutayarisha makala haya. Ukiangalia kutoka kwa mhariri wangu Saumu Ashura, nimekuwa nikimsumbua sana. Nimeandika kweli, lakini script yangu iko vipi? Nimekuwa nikimsumbua si mara moja, si mara mbili. Ukiangalia production team, ukiangalia mtu kama Tabitha kama yuko pale, ameng'ang'ana sana. Nakumbuka nikifanya production ya hii, kulikuwa na changamoto nyingi, lakini alisimama kidete akasema kwamba we have to make it the best. Na kusema kweli imekuwa nzuri. Mabosi wangu wote, waandishi wenzangu wamekuwa wakinipatia nafasi, kwa sababu as long as nimekuwa sometimes ninakosa kazini, ninaenda kujaribu kufanya uchunguzi wa makala haya. Kuna watu ambao walikuwa wanaziba pengo langu ambao nimeliacha kwa ofisi. Hiyo ina maana gani? Ina maana kwamba ofisi ilisimama na mimi. Pili, uongozi wa Mo Radio umesimama vizuri sana na mimi kunipatia ama kunishika mkono ku make sure kwamba kila kitu ninachotaka ninatekelezewa na tunazidi kufanikisha. Huu ni mwanzo tu, kwa sababu ukiangalia Mo Radio ni miaka 4, tunaingia mwaka wa 4 sasa, lakini yale mambo ambayo tumeyafanya ni makubwa. Ni makubwa sana, na ninahisi kwamba miaka miwili mitatu ijayo, then yale mambo tulikuwa tumeyafanya haitakuwa tu ni Kenya, lakini Afrika. Yes sir.
Kaka, ukizungumzia Afrika tunapofika tama ya tamati, labda sasa mwenyewe sasa kama Omar Mazera unaangalia idhaa ya Mo Radio na kwa kasi mno, Na vipaji vimekuwepo, wanafunzi wamekuja pale kutoka wakija mafunzo ya nyanjani wamepata ujuzi pale. Labda ukiandaa taarifa kama hizi ukiwa kwenye chumba cha habari, changamoto zilikuwa ni kama zipi? Ulipata kutishiwa labda ukiwa nyanjani? Unajua ukienda kule mambo yako kule kwa ground, wewe ulisikiza ground ama uliamua hata kama nitatishiwa lazima taarifa hii kwende hewani?
Kwanza, kama kuna changamoto kubwa ambayo kama mwandishi nimekuwa nikikumbana nayo ni wakati nikitafuta ukweli.
Kutokana na hii taarifa hii.
Mara nyingi ukweli ndo ni mgumu
Unasema umetafuta kutokana na hii taarifa hii.
kabisa. Nimetafuta ukweli, lakini unapata kwamba ukweli huu ukiangalia jinsi nilivyolizamia swala hili, nilisema wacha nilizamie kwa mwananchi kwa sababu sitaki nikudanganya. Viongozi wengi walikataa kujaribu kuangazia hili swala. Kwa sababu gani? Hao wenyewe wanajua ukweli uko wapi, lakini
Ulipokwenda katika afisi zao labda ukitaka kuwahoji wakueleze kuhusiana na madhila haya, wengi walikana.
ofisi nyingi zilikataa na walitaka kama ni kukubali kuongea na wewe uandike kitu ambacho hao wanakuambia kiko sawa, si kile ambacho mwananchi anataka.
Uandike barua ambayo ni ya
So imekuwa changamoto, lakini kama mwandishi unaambiwa changamoto zinafanya mtu ajengeke zaidi. Nimejengeka sana, nimesoma mambo mengi sana. Huu ni mwanzo tu. Kuna makala mengi sana yako njiani yanakuja, na nina imani kwamba huu mwaka pia kutakuwa na tuzo nyingine kubwa.
huu ni mwanzo. Itakuwa bora.
Yes.
Bila shaka huyo ni mwanahabari wetu, tunamzungumzia Omar Mazeras ambaye jishindia tuzo kubwa sana hapa. Tuzo hii mwenyewe anasema kwamba ndio sasa inaenda kubadilisha maisha yake na mtizamo wake kuhusiana na aswa taaluma yake ya wanahabari. Omar Mazeras ameileta hii. Ronnie Reagan ataleta nini? Isaac ama Prince Isaac ataleta nini? Nawe Yugebwize kwenye kipindi chako utaleta nini? Ewe Saumu Ashura, tunamzungumzia bosi wetu mwenyewe Kadra Hussein. Vile vile ni changamoto kwetu sote, ila kwa kila mmoja aliyefanikisha mchakato mzima usimamizi wa idhaa ya Mo Radio, tunamzungumzia Mohamed Ali, mbunge wa Nyali, ambaye ndio haswa msimamizi mkuu wa idhaa hii. Tunasema asanteni na hongera sana kwa kumpatia kijana wetu nafasi ya kuendelea kuchupa na angalau kuangazia taarifa ambazo zinamhusu mwananchi wa kawaida. Tuzo hii ni yetu sote, ni ushindi kwetu na inamaanisha pakubwa sana kwa kila mmoja aliyetia kidole chake kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinakwenda hewani na kuyabadilisha maisha ya mtu. Nikiripotia Mo Radio kutoka katika tunazungumzia makafani ama makavazi ya Nairobi National Museum. Haya ni makavazi ya Nairobi National Museum hapa jijini Nairobi katika barabara ya Ojijo. Jina langu ni Ronnie Reagan na kutakia wakati mwema. Kwa heri kwa sasa.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.